Licha ya timu ya Kaizer Chiefs kuingia kwa mbwembwe uwanjani wakiimba nyimbo zenye utamaduni wao nchini Afrika Kusini, wamejikuta wakiambulia kipigo cha magoli 4 dhidi ya miamba ya Tanzania Da Yanga African inayofundishwa na kocha Miguel Gamondi, ambapo kocha wa Kaizer Chiefs Nasir Nabi amejikuta akizalilishwa na waajili wake wa zamani Yanga African, na Yanga kuchukua kikombe hicho cha Toyota Cup, na hii ikiwa ni dalili nzuri kwa Yanga kuelekea katika msimu wa ligi kuu NBC na vikombe na michuano mingine ambayo inaendelea katika nchi ya Tanzania. Ikumbuke mnamo tarehe 8 Yanga watakuwa wanakabiliana na watani wao Simba Sport Club katika michuano ya Ngao ya Jamii, ambapo Yanga atakuwa anachuana na Simba Sport Club watani wao wa jadi, lakini pia Azam FC atakuwa anachuana na Coastal Union. Kwa hiyo hizi ni salamu tu ambazo mwananchi amezituma Dar es Salaam kutokea nchini Afrika Kusini kwa Madiba.
Lakini kama dirisha bado liko wazi, sijui watafanya nini, lakini wana nafasi wote wana ubora, lakini kwa ushindani upo zaidi.
Kama unavyomwona Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa na msimu mzuri wa kuchukua makombe hayo.
Haya bana, Bakari amemaliza msimu vyema na anaanza msimu vizuri, ni pre-season ujue, na wanaanza na mwali, pengine dalili njema kwa Young Africans kuelekea msimu ujao, na wanashika pia kimataifa na hapa pia nyumbani Tanzania.
Utaratibu wake ni ule ule wa kusali na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho wamekipata. Na hii ndiyo Yanga ambapo imeendelea kufanya vizuri kwa misimu mitatu mfululizo katika ligi ya nyumbani, lakini pia kimataifa.
Na huyu ndiye mwali wa Toyota Cup mwaka 2024. Young Africans rasmi wamebeba taji hili wakiwa ugenini.
Mwaka jana si kwa Kaizer Chiefs tu, hata Mamelodi walikutana wakati mgumu sana, licha ya kushinda kwa mikwaju ya penalty, lakini walikutana wakati mgumu sana kutoka kwa watoto hawa wa Jangwani Da Yanga African. Lakini kwa usajili huu kama unavyoona John Baleke huyu ambaye pia ni mfungaji wa goli wiki iliyopita.